Alfajiri ya leo anata alfajiri adhuhuri ya leo angependa kumshukuru Bwana.
Ya dhuhuri. Na it's another day again the Lord has given us to be in His presence.
Ni siku ingine Bwana ametujalia kuwa miguuni pake.
It's not an easy thing to be here or to get used to this altar.
Sio jambo rahisi kusimama hapa mbele za Bwana,
But as a weak vessel as I am, the Lord is using me this afternoon to bring His voice to us.
na kama kiumbe dhaifu Bwana amemkubalia kukuja kutuhubiria leo
Under the leadership and the honor of our father, Pastor, our pastor.
katika chini ya pasta wetu William.
So we're here just to bring the word of God this afternoon.
Ndio maana amekuja kuleta neno la Bwana leo.
I just want to go direct to the word.
Tutaingia moja kwa moja kwa neno.
I just want to, 2021, I was here speaking the same word.
2021 alikuwa hapa akiongelelea kuhusu jambo hili.
And it's the word God has put in my heart.
Ni jambo Mungu ameweka kwa moyo wake.
And even last Sunday when we were in Majengo, the Lord still spoke to me, because anytime you go before the Lord, you tell the Lord, what am I going to go and tell your children? And the Lord just puts that word in my heart.
Juzi akiwa Majengo, alikuwa anajiuliza ni nini nitaambia watu wako, na Mungu akamwekea hili neno kwa roho yake.
And I didn't know this Sunday I was the speaker. I was told on Friday at night. So I knew in the timetable I was, but ilinipita kidogo. But I thank God again. It's another opportunity to be in His presence.
Hakujua kwamba leo atahubiri. Alikuwa anajua katika rotuba yetu ya kawaida, lakini alikuwa amesahau, akaambiwa Ijumaa kwamba anafaa kuhubiri.
So today I want us to focus on the power of honor.
Leo tunataka kuangalia nguvu za Mungu,
The power of honor.
nguvu
Respecting.
ya heshima.
The power of honor is what is in the culture of heaven.
Nguvu za heshima sio ratiba kawaida za mbingu,
Ni ratiba kawaida ya mbingu.
ni ratiba kawaida ya mbingu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Honor is the language of heaven.
Heshima ni ratiba kawaida ya kibingu.
In heaven, there are 24 elders always surrounding the throne of God, saying holy, and they put down their crowns and worshiping God.
Katika mbinguni kuna wanaume 24 wanaomzunguka Bwana wakimpa heshima zake,
Saying holy, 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 holy our God is. And that is Revelation 4:10.
wakisema holy, holy, holy kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Are we there?
Yes.
So honor is the language of heaven. Ni lugha ya mbingu.
Heshima ni lugha ya mbingu.
And it's a constant culture in heaven.
Ni jambo la kawaida kule mbinguni.
And that is what our God of heaven today wants us to know, that when we honor him and entire offices on earth, then we are doing it for him.
Na hivyo ndio Mungu anataka kutufunza leo kwamba tukimheshimu na tujiheshimu tunamrejeshea heshima kwake.
Remember, we are not operating in a political system as Christians.
Kumbuka hatufanyi mambo za siasa kama Wakristo.
Our system is kingdom of God.
Ratiba yetu ni mambo ya mbinguni.
We require the virtue of the kingdom honor as Christians.
Tunahitaji kuheshimu watu kama Wakristo.
Because we need, the Bible says in Romans 13:1, give everyone what they are due to. If it is honor, honor them.
Katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa 7 inasema pea kila mmoja ile heshima anayehitaji.
Remember, honor is not what you feel like giving. It's not like feeling. It is a requirement as a Christian.
Kumbuka heshima sio hisia. Heshima ni jambo ambalo unafaa kupeana.
Because the Bible says honor is due. When honor is due, when something is due, you ought to give.
Kwa sababu heshima ni kitu kama deni, na kitu kama deni unafaa kupeana.
Praise God.
Amen.
And the culture of heaven is honoring.
Katiba ya mbinguni ni heshima.
Just as the throne of God is surrounded by 24 elders, Innumerable numbers of angels always surrounding, singing holy, and they all put down their crown, honoring our God.
Kule mbinguni malaika pamoja na wazee 24 wanainama wakiabudu, wakimwambia Bwana holy, holy, holy na kumpa heshima.
Praise God.
Amen.
And one thing why I'm talking about honor is because God is a God of order and divine order.
Anaongelelea mambo na heshima kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa mfuatilio, wa mpango.
He obeys, he works through an order and authorities.
Anafanya kazi kwa utaratibu na ufuatilivu.
And it is wise for us also to work in that line of honoring them that God has put in authority for us.
Na hivyo basi sisi tunahitajika kufuata huo rotuba kama vile Mungu ako na huo mpangilio.
For us to understand this divine order, we need to understand the principle of gradient.
Ndio sisi tuelewe hii rotuba ya heshima, tunafaa tuelewe iko na
Gradient ni kaa kitu inateremka, like kutoka juu mpaka chini, something that moves at a gravity.
kitu ambayo inatoka juu ikirudi chini, kama vile ukiangusha maembe itaenda chini.
When we see Hebrews 7:7, nani atatusomea Hebrews 7:7 haraka? Media. Hebrews 7:7, the Bible say, without doubt, the lesser blesses the great.
Hebrews 7:7.
Hebrews 7:7.
Waibrania 7:7.
Make ume project.
Weka na Kiswahili tafadhali.
Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Amen.
So the great blesses the lesser. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Blessing flows through alignment of God order.
Baraka zinamwagika katika ile rotuba ya Mungu.
And without honor, without us honoring, the grace cannot flow.
Kama hatuwezi fuata huo rotuba, hakuna vile tutapata neema.
Praise God.
Amen.
Remember, God hid his power in a human vessel.
Mungu ameweka kipaji ama ile nguvu zake kwa mwanadamu.
He uses the ordinary man, the weak vessel, to display his power.
Anatumia mwanadamu wa kawaida kutuonyesha nguvu zake.
In 2 Corinthians 4:7, the Bible says God places divine treasure in a human vessel.
Katika kitabu cha
2 Corinthians 4:7.
2 Corinthians 4, katika kitabu cha 2 Corinthians 4:7 inasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu.
So that is why we need to honor the men of God who are in authority over us.
Na hivyo basi tunapaswa kuheshimu wale ambao Mungu amewaweka kwenye kiti cha kuamuru watu or leaders.
When we honor the vessel that God has put his power into it, we connect to the treasure inside that vessel.
Tukiheshimu yule mtu ambaye Mungu amemweka hapo kama mtumishi wake, basi tunajiunga na ile neema ambaye Mungu ametupatia, ama tunajiunganisha na neema ya kibingu.
Remember, the nation of Israel had 12 tribes.
Katika Israeli kulikuwa na lugha 12.
And the 12 tribes, God decided to give all of them the land except the tribe of Levites.
Wote wakapewa shamba kubakia lugha ya Walevi.
And then in Numbers 3:12, the Bible...
Walawi.
Pastor, please.
Pastor Joe. Come.
They are not flowing well, please.
Yes.
Kuja.
Thank you.
Yeah, Levites, Levites.
Thank you so much, my sister.
Ukitafsiri si mbali na hiyo. Okay.
God bless you, Sharon.
Asante, asante.
She has really tried her best. Kiswahili si rahisi.
Kiswahili si kidomo chetu.
So remember, the nation of Israel had 12 tribes.
Kumbuka ya kwamba taifa ya Israeli ilikuwa na makabila 12.
Among the 12, only one were not given any inheritance of land.
Kati ya wale 12 ni mmoja tu ambaye hawajapata urithi wa ardhi.
And the reason why the Lord decided to put them aside, because he said, Levites are mine.
Mungu aliamua akaweka kando, akasema kwamba Walawi ni warithi wake.
Thank you so much. Levites are the inheritance of the Lord.
Walawi ni urithi wa Mungu.
And they were to be honored through tithes, through offering in the church.
Walikuwa wanapewa heshima kupitia matoleo na fungu la 10 katika hekalu.
And this tribe of Levites were peculiar to God because they were to be found in the church, although it was not church, ilikuwa inaitwa temple of the Lord, serving and proclaiming his word to the nation of Israel.
Temple. Watu wa Walawi walikuwa watu ambao Mungu amewaweka kama watu ambao ni maalum ili wakakae kwenye hekalu na wakamtumikie.
And what the Lord did in the nation of Israel is
Kila kitu Mungu alifanya katika taifa la Israeli
this showed the kingdom principle that we need to operate today in.
inaonyesha kanuni ya ufalme ambayo tunafaa kufuata.
When we honor God's servants through giving and support, we are actually honoring God himself.
Wakati tunapowaheshimu viongozi ambao Mungu ametupatia, tunampa Mungu heshima vile vile.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We need to understand also there are offices God has placed before us for us to honor.
Kuna kazi ambayo Mungu ameweka mbele yetu.
Remember, God received honor through all these offices on earth. Like, we need to honor God himself.
Mungu anataka tuweze kuheshimu hao wote. Kwanza Mungu anataka tumheshimu yeye binafsi,
Because the Bible says in Proverbs 3:9, honor the Lord with your substance.
kwa sababu katika kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 9 Mungu anatuambia tumheshimu Mungu na yale ambayo tuko nayo.
The second office is parents.
Ya pili ni wazazi.
We need to honor your father and mother. That's what the Bible says in Ephesians 6:2.
Tunafaa kuheshimu baba na mama zetu.
In the third office is the elderly.
Ile ya tatu ni wazee.
The Bible says in Leviticus 19:32, stand up in the presence of age. So we need to honor them.
Kitabu cha Walawi mlango wa 19 mstari wa 32 tunaambiwa tuheshimu wale ambao wamekomaa kiumri.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Marriage.
Na nyingine ni ndoa.
That's another fourth office. The Bible says in Hebrews 13:4, marriage should be honored by all.
Waibrania 13 mstari wa 4 neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwa na watu wote.
1 Peter 2:17, the Bible says, honor all men. So the fifth office is honoring all.
Ile nyingine ya tano ni watu wote wanafaa kuheshimiwa.
And 1 Peter.
Katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 17 tunafaa kuheshimu watu wote.
In the same chapter, the Bible says we need to respect brotherhood. We need to honor kings. We need to honor all.
Tunafaa kuheshimu wafalme na wale ambao wako kwenye mamlaka kulingana na Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 17.
But when it comes to men of God, we have seen all these offices. But when the Bible comments on the men of God or the men in authority like pastors,
Lakini wakati Mungu anapozungumza kuhusu watu wa Mungu au watu viongozi wa kanisa kama vile wachungaji,
1 Timothy
katika Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17
5:17, the Bible says,
neno la Mungu linasema,
1 Timothy 5:17,
Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17 neno la Mungu linasema hivi: wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kutubu na kufundisha.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Bible says, them that the elders who rule are needed to be given double honor.
Na neno la Mungu linasema wazee ambao wanatawala wanafaa kupewa kiasi, nikisema viasi viwili vina, it sounds like potatoes, eh?
Maradufu.
Maradufu.
You see that all other offices, the Bible says honor.
Tuheshimu hizo ofisi zote.
But when it comes to the man of God, the Bible says a double honor.
Tunafaa kuwapatia heshima maradufu
So this are the offices as a Christian for the Lord blessing to flow, for God purposes to flow, for God order to flow. We need to place honor to those offices.
ili baraka za Bwana ziweze kusambaa. Tunafaa kuheshimu hizo ofisi.
I want us again to see examples of people who honored the men of God
Nataka tuone mifano ya watu ambao waliheshimu watumishi wa Mungu
and their life never remained the same.
na maisha yao hayakubaki vile ilivyokuwa.
I just want to talk about the Shunammite woman and the prophet Elijah.
Tunaangalia maisha ya mwanamke,
The Shunammite woman,
jina lake ni nini kwa Kiswahili? Mwanamke ambaye anaitwa Washuna
Elisha.
na Nabii Elisha.
Okay, in 2 Kings 4, that story you will get in 2 Kings chapter 4, 8 to 17. You will read the entire story there, but I just give the summary.
Utasoma hadithi zote katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 hadi 17, lakini mimi nitazungumza kwa ufupi.
The Shunammite woman recognized Elisha as a prophet of God
Huyo mwanamke alitambua Nabii Elisha kama mtumishi wa Mungu na akamheshimu.
and honored him. He honored him by, one,
Alimheshimu kwanza na
recognizing him as he is carrying the anointing of God.
alitambua kwamba ni mpaka mafuta wa Mungu.
He prepared a room for him.
Akamwandalia chumba alichohitaji kukaa.
He provided for him while he was staying there.
Aliweza kumpatia hata yale aliyohitaji wakati ambapo alikaa naye.
But he did not expect anything in return from Elisha.
Lakini huyo mwanamke hakutarajia kitu chochote kutoka Elisha.
Remember, when someone honors you, it is just like an automatic principle where you want also to give back.
Wakati mtu anapo heshimu mtu, ni kitu ambacho inafanyika tu hivyo ya kwamba mtu anajitolea.
And Elisha told his servant Gehazi, please just enter the house of this Shunammite woman. Just let me know what she needs.
Akamtuma mfanyikazi wake, mtumishi wake Gehazi, akamwambia hebu ingia kwa hiyo nyumba ukajue kile ambacho huyo mama anahitaji.
And Gehazi came back and told him he has no children. She has no children.
Gehazi akarudi kwa Nabii Elisha akamwambia kwamba huyo mama hana watoto.
And through that, the Lord blessed that mama, the Shunammite woman, because the prophet decreed upon him, the same time next year, you will have a child.
Na kwa sababu ya hiyo heshima ambayo amemfanya mtumishi wa Mungu, aliweza kutabiri ya kwamba mwaka ujao wakati kama huu atakuwa anamshika mtoto wake mwenyewe.
And this shows us that when we honor, attract divine intervention from God.
Inaonyesha kwamba heshima tunayowapa watumishi wa Mungu pia inatuletea baraka kutoka Mungu.
In the second one is the widow of Zarephath and Elijah.
Mmoja yule mwingine ni mjane kutoka mji itwayo Zarefati na Nabii Elijah, Elia.
That story you will get in 1 Kings 17, 8 to 16.
Hadithi hiyo unapata katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 8 hadi 16.
It was during severe famine, and the Lord sent Elijah to this widow, to this Zarephath widow.
Kulikuwa na kiangazi kubwa na Mungu akamtuma Nabii Elijah kwa huyu mjane.
And this widow, she had only a little flour and oil remaining for him and her son so that they can die. They say we only had one meal.
Huyo mama alikuwa amebaki tu na sehemu ndogo ya unga na mafuta, na akasema tutayala haya alafu tukufe.
But when the prophet of the Lord showed up to her, she decided to honor by preparing fast to the prophet of God.
Mtumishi wa Mungu alipotokea akaamua kupikia kile alichokuwa nayo.
But because of that honor that that widow gave to Elijah,
Kwa sababu heshima ambayo huyo mjane alimpatia mtumishi wa Mungu Elijah,
that flour never ran out.
hiyo unga haikuweza kuisha
The oil never finished.
na mafuta hayakuisha.
Her household survived entire famine, the 3 years.
Kiangazi ya miaka Tatu wakaweza kuishi.
And this shows us that honor opened the door of supernatural provision.
Inaonyesha kwamba heshima ambayo tutoayo inafungua mlango wa tendo kubwa ya Mungu kuweza kufikia mahitaji yako.
Remember, it was the last meal,
Ujue ni kile cha mwisho ambacho alikuwa nayo.
the last supper or the last lunch.
Ilikuwa ni lunch ya mwisho au chakula cha jioni ya mwisho.
But because of honor, she survived the entire drought or famine season.
Kwa sababu ya heshima aliweza kuwa na yale aliyokuwa anakula na kunywa katika msimu mzima wa kiangazi.
But let us not belittle respecting the men of God.
Tusiwadharau watumishi wa Mungu.
David honored Saul.
Daudi alimheshimu Sauli.
Remember, throughout, since David was appointed to be a king,
Kumbuka tangu Daudi alipowekwa mafuta ili awe mfalme,
Saul really tried to kill him so that he cannot overthrow him in the leadership or in the throne.
Sauli alitafuta kumwangamiza ili azichukue kiti cha enzi.
But one thing David said, because I am just giving the summary of the story.
Lakini kitu ambacho Daudi aliamua,
Daudi, I will not touch or stretch my hand against the anointed of God.
siwezi nikanyosha mkono wangu kinyume na mpakwa mafuta wa Mungu.
David had an opportunity to kill Saul.
Daudi alikuwa na nafasi na fursa nyingi sana ya kumwangamiza Saulo.
There is even an instance where he entered into cave and he cut his gown and he ran away with it.
Wakati fulani alikuwa katika pango na Sauli akiwa pale akakata kipande cha nguo yake, lakini akachukua akakimbia.
But because of honor,
Lakini kwa sababu ya heshima
and David honored the office of God through Saul,
na Daudi aliheshimu ofisi ya Mungu ambayo ilikuwa inashikiliwa na Saulo,
God protected David.
Mungu pia akamlinda Daudi.
God eventually gave David the throne.
Mwishowe Mungu akampa hiyo enzi na utawala kwa Daudi.
Utawala. He also, remember, honor preserved the destiny of David.
Hiyo heshima ambayo alitoa iliweza kulinda hatma ya Daudi.
Remember, through David, we got the lineage of Jesus Christ.
Kumbuka kupitia Daudi tukaweza kupata kizazi cha Yesu.
So we'll see the three instances the hand of God came through to these scenarios because the honor was there.
Tunaona kwamba mkono wa Mungu uliweza kuonekana kwa sababu ya heshima ambayo ilitolewa kwa mtumishi wa Mungu.
So there is also danger of dishonor.
Kuna hatari ya kutopatia watumishi wa Mungu heshima.
Remember, there are consequences of dishonoring God's servants.
Kuna matokeo ya kutowaheshimu watumishi wa Mungu.
Where we read today in Numbers 12, Numbers 12,
Katika kitabu cha Hesabu mlango wa 12 ambayo tumesoma siku ya leo,
1 to 8 or 1 to 10.
kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10,
Someone we will read that.
tusome hiyo.
Miriam and Aaron were talking against their brother Moses.
Miriamu na ndugu yake Aroni walikuwa wakinena kinyume na ndugu yao Musa.
Remember, this is the Aaron and Moses, Miriam and Aaron who saw what the Lord has done through the hand of Moses.
Miriamu na Aroni waliona jambo ambalo Mungu alitenda kwa mkono wa mtumishi wake Musa.
And they are saying, why can God also speak to us? Is it only Moses?
Wakaanza kuhoji katika mstari wa pili, kwani Mungu hakunena na sisi? Kwani ananena tu na Musa?
And the Lord heard their conversation.
Na Mungu akaweza kusikia mazungumzo yao.
This sometimes scares me when I read this Bible like this, because God listened the inner voice of you, even when you are talking about someone else.
Hayo yananishtua kwa sababu inaonyesha ya kwamba Mungu hata anasikia minongonezo ambayo tunaweza kuwa nayo katika mioyo yetu.
Remember, God came down himself
Mungu mwenyewe akashuka
and he told them, let us go to the tent of meeting.
akawaambia twende tukakutane kwenye hema ya mkutano.
Because in chapter 5, the Bible says,
Katika mstari wa 5 Mungu anasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema. Akawaita Haruni na Miriamu, na wakatoka nje wote wawili. Mstari wa 6, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana najifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Mstari wa 7, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Mstari wa 8, kwake nitanena mdomo kwa midomo, yani face to face, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi nyinyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Mstari wa 9, hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake.
Amen. And Miriam became leprous.
Na tunaona kwamba papo hapo Miriamu akaanza kuwa na ukoma.
So that tells us we need to fear or respect even talking about them.
Tunafaa kuwaheshimu na hata tuache kunena mabaya kuhusu watumishi wa Mungu.
When we see the story of Korah, Dathan, and Abiram rebel, they rebel against Moses.
Katika kitabu cha nabii ya Numbers, Hesabu mlango wa 16, tunaona kwamba Kora, Dathani na Abiramu walinena kinyume na Musa, wakamwasi actually, wakawa waasi.
Number 16. Let's go. Project your picture. So you see, this story is it's Numbers 16, 1 to 50. Please get time and read. I'll just give a summary.
Hii ni story ambayo unapata katika kitabu cha Hesabu mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi wa 50. Tafadhali ukatafute nafasi ya kusoma.
And it was about how Korah, a Levite, trying to fight Moses about his leadership and his relationship with God.
Ni hadithi kuhusiana na Kora ambaye pia ni Mlawi ambaye alikuwa akipinga uongozi wa Musa na mamlaka aliyo nayo.
He's like, is it the only one God can talk to?
Akauliza swali eti kwani Mungu tu unena na Musa peke yake?
Just the way sometimes we murmur amongst ourselves against the men of God.
Vile ambavyo wakati mwingine nasi pia tunanungunika kinyume na watumishi wa Mungu.
And Moses really felt bad.
Musa akasikia vibaya.
And he really prayed to God and prayed for forgiveness. But Korah couldn't hear what Moses was telling him.
Na hapo pia Musa akaomba na Kora akapinga yale ambayo Musa alikuwa anamwambia.
He really rebelled against Moses.
Akamwasi Musa.
And Moses told entire camp
Musa akaambia kambi nzima,
that let the people who belongs to Korah, let them go to the other side of the camp, and them that who believe the God, my leadership, or what that I'm serving the living God, let them come this side. They divided into two teams.
akaenda kwa kambi akaambia wale ambao wanaamini utawala wa Kora wavuke upande huo, na wale ambao wanaamini ya kwamba mimi ndio kiongozi wao ambao Mungu amewaweka wakuja upande huu.
But if you go down the chapter there, Moses said, if Korah die a natural death, then I'm not serving a true God. But if Korah die a mysterious death, a death that is not normal, then you will know I'm serving the living God.
Akasema na Kora atakapokufa kifo cha kawaida, basi mjue kwamba mimi simtumikii Mungu wa kweli. Lakini kama Kora atakufa kwa njia ambayo sio ya kawaida, mtajua kwamba mimi namtumikia Mungu.
And just the way that picture is projected in our screen.
Vile ambavyo hiyo nini imeonyeshwa katika screen,
And that's how the earth just open and swallow them alive.
wa Kora na wale wote ambao wako pamoja nao, ardhi ikafunguka na ikawameza.
So rebellion is very dangerous.
Uasi ni kitu ambacho ni hatari mno.
I'll go and talk the when you dishonor, it is just you are bringing a curse and problem to yourself.
Unapo uasi na unapokosa heshima unajiletea laana wewe mwenyewe.
Just the way Abiram, Korah, and Dathan, what they did before Moses. Yet these people saw what God did through Moses. But they have audacity of still fighting him back.
Kama vile Abiramu, Dathani na Kora walivyofanya, atangawa waliona jambo ambalo Mungu alikuwa anafanya kupitia mtumishi wake Musa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Praise the Lord.
Praise God behind there.
Amen.
Don't sleep, please.
Don't sleep.
So,
Hapana lala. Umesikia ile Ruto alisema usilale? Sasa
the third one is the youth who mocked Elisha. There are youths in the book of 2 Kings 2, 2 Kings chapter 2, 23 and 24.
kuna wengine vile ambavyo kuna vijana ambao waliweza kumkashifu Elisha.
If I see, after reading this story, Elisha was a short guy who was bald-headed.
Walimchokoza. Ukisoma hiyo story katika Wafalme wa Pili mlango wa 3 mstari wa 23 hadi 24, huyo Elisha alikuwa mtu mfupi mwenye upara.
And these guys, they were 42 youths. They started mocking him. Oh, this guy with Kiara, with bald-headed.
So watoto kama 42 walikuwa wanamfuata wakimkejeli na kumchokoza kwa sababu ya upara wake.
They started mocking him. And he was a bit mad on them. And when he turned behind, from nowhere, a bear came out and swallowed and killed all of them.
Hao walipokuwa wakimchokoza akageuka tu na akakasirika, na tukaona ya kwamba dubu akatokea na akawaangamiza.
So there is danger if we are not respecting God, men of God.
Kuna hatari. Kuna hatari kama waheshimu watumishi wa Mungu.
We need to honor them.
Tuwaheshimu watumishi wa Mungu.
So God is warning us, he'll say, even in Psalms 105:15,
Katika Zaburi 105 mstari wa 15 Mungu anatuonya,
touch not my anointed, do my prophet no harm.
usiwaguze wapakwa mafuta wangu na usiwadhuru manabii wangu.
Because we see that when we dishonor, it blocks our blessings.
Tunaona kwamba tunapowakosea heshima, hiyo inafunga baraka zetu.
That which, I say the honor is like a gradient. There is power of gradient where from high to the place of low.
Heshima ni kitu kama itokayo kutoka juu na kuteremkia chini.
And that is how God works in his divine order.
Kama Mungu katika kanuni yake ya kimungu ndivyo afanyavyo kazi.
Remember, when we honor the men of God,
Kumbuka, tunapowaheshimu watumishi wa Mungu,
when we respect them,
tunapowaheshimu,
they have no other thing rather than to bless us.
hawana jambo nyingine isipokuwa kutubariki,
Their heart will not murmur against us.
na mioyo yao haitanungunika dhidi yetu.
Their hearts will not be groaning or feeling bad against us.
Mioyo yao haitakuwa ikinungunika dhidi yetu.
So we have responsibility as Christians, because we said honor is the language of heaven. It's the language that we need to practice in our kingdom also.
Tunafaa kuwa na heshima kwa sababu tujue kwamba heshima ni lugha ya mbinguni.
Remember, there is also blessing in honoring the men of God.
Tena kuna baraka katika kuwaheshimu watumishi wa Mungu.
In Philippians 4:19,
Katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 19,
the Bible says, this is when a church of Philippians visited Paul and they blessed him with their substance. And Paul, in return, he blessed them, saying that my God will supply all your needs according to his riches in glory.
kanisa la Filipi iliweza kumtembelea Paulo na kumbariki na vitu ambavyo walikuwa nayo. Alafu Paulo akawabariki akasema kwamba Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu na ndani ya Kristo Yesu. Sema amen.
Amen. Amen. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Second one is a spiritual impartation.
Kuna kuwa tena na tunda ambalo ni la kiroho ambayo inafanyika katika maisha yenu.
Praise God.
Katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 11 neno la Mungu linasema hivi: kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama za rohoni ili mfanywe imara.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We will receive spiritual impartations when we honor the men of God.
Yes, kuna kuwa na karama za rohoni ambazo tunapata tunapo Heshimu watumishi wa Mungu.
Remember in 2 Chronicles 20:20,
Kumbuka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 20 mstari wa 20,
this tells us we will be prospered when we respect or honor the men of God.
tunanawiri tunapo waheshimu manabii wa Mungu na watumishi wake.
The Bible says, believe in his prophet and you shall prosper. Believe in God, you'll be established. Believe in his prophets and you will prosper.
Neno la Mungu linasema muamini nabii zake, nabii wa Mungu na mtanawiri.
Praise God.
Amen.
When we respect the men of God,
Tunapoheshimu watumishi wa Mungu,
the blessing that the vessel, remember he is a vessel carrying the divine order of God.
kumbuka huyo ni kama kifaa au chombo kinachobeba baraka za Bwana.
He will impart you with his spiritual blessing.
Atakubariki na karama za Roho.
He will declare prosperity over you that all you do will be prosperous.
Anaweza kunena neno la baraka juu yako na utanawiri.
When we honor the men of God,
Tunapoheshimu watumishi wa Mungu,
remember a nation can be preserved.
hujue ya kwamba hata taifa linaweza kuhifadhiwa, hata jamii yako inaweza kuhifadhiwa, hata maisha yako inaweza kuhifadhiwa.
Your family will be preserved. Your life will be preserved. Remember the Bible said in Hosea 12:13.
Katika kitabu cha Nabii Hosea mlango wa 12 mstari wa 13,
The Bible said, by prophet the Lord brought Israel out of Egypt.
kwa nguvu ya nabii au kupitia nabii Mungu Bwana akaweza kutoa Israeli nje ya nchi ya Misri.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Through a prophet, God can preserve your family.
Kupitia nabii Mungu anaweza kuhifadhi jamii yako.
God can preserve your life.
Mungu anaweza kuhifadhi maisha yako,
Prophets are seers.
kwa sababu watumishi wa Mungu wana maono,
God give them what will happen even years to come.
na Mungu anawapatia maono ya yale yatakayojia siku zijazo.
And the prophet of the Lord, God just will say, when we honor them, God will open their eyes for us, for our benefits.
Tunapowaheshimu, Mungu anaweza kuwafungua macho kwa ajili ya manufaa yetu.
Israelites were delivered from the house of bondage, Egypt, because of a prophet.
Waisraeli waliweza kutolewa kutoka utumwa wa Misri kupitia nabii mmoja.
But when we honor the men of God, I and you,
Wakati mimi na wewe tunapo waheshimu watumishi wa Mungu, Mungu atatuhifadhi.
the Lord will preserve us. The Lord will hide us.
Mungu atatufunika.
God will not allow some things to come to us because there is a seer before us.
Mungu ataruhusu vitu vingine kuja kwetu, kwa maana kunaye mtumishi wa Mungu mbele yetu.
Let us be serious in honoring and respecting the men of God who are in authority.
Tuweze kuheshimu watumishi wa Mungu ambao wamepewa mamlaka.
When we were in Majengo,
Wakati tulikuwa Majengo,
they were told in that church, because we are just listening, to fast for 21 days because of what is will happen next year about election.
walikuwa wanahimiza kanisa waweze kufunga na kuomba siku 21 kwa yale ambayo yataweza kufanyika wakati wa uchaguzi.
So because God opened a prophet, or God opened the eyes of his servant,
Kwa sababu Mungu amefungua macho ya mtumishi wake,
or what will happen next year,
mambo huenda yatakayotendeka miaka ijayo,
our land is preserved because we are here to stand in the gap.
nchi yetu inaweza kuhifadhiwa kwa sababu sisi tumeitwa kusimama kwenye pengo.
So you have a responsibility
Unayo jukumu
to honor that which God has put authority in you.
kuheshimu wale ambao Mungu amewaweka kwa mamlaka mbele yenu.
Remember, the practical way we can honor the men of God,
Ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya hiyo heshima kwa watumishi wa Mungu?
you just avoid rebellion.
Achana na uasi,
Just fighting them for no reason to make sure what the purpose of God cannot go through because you are fighting them.
achana na kupigana na watumishi wa Mungu.
Second, cover their weaknesses.
Tena wafunikie udhaifu wao.
Remember, they are not perfect.
Ujue kwamba wao sio wakamilifu,
These are men, man like you, just the way I am a weak vessel, and God can decide to use me just the same way to them.
ni viumbe vidhaifu kama mimi na wewe, kwa hivyo tuwaelewe.
Remember the story of Noah and his three sons.
Kumbuka historia ya Noa na wanawake watatu.
Noah had Ham, Japheth, and Shem.
Noa alikuwa na wana watatu, Ham, Shem na Jafeth.
Remember, one of his sons, his father was so drunk and he laid naked in the tent.
Kumbuka kwamba baba yake alilewa na akalala uchi.
And one of his sons saw the nakedness of his father and ran back and told the other brothers.
Mmoja akamwona babake uchi, akakimbia akaambia ndugu zake.
So the other brothers, after noticing, they took a bed sheet or a cloth.
Ndugu zake waliposikia wakachukua nguo,
So they put on their shoulder, like one piece on this shoulder and another one on this shoulder. They went backward.
wakabeba kila mmoja kwa bega yake hivi, wakarudi nyuma
They moved backward slowly without looking the nakedness of their father.
bila kuangalia uchi wa baba yao,
They entered slowly into the house and covered him like this.
wakaingia kwa nyumba wakamfunika.
And after his father gained conscience,
Baba ulevi ulipoishia,
he realized what happened.
akajua kile ambacho kilitendeka,
He cursed that brother.
na huyo akamlahani,
And he told him, you will be a slave to Japheth and to Shem.
akamwambia kwamba utakuwa mtumwa kwa Yafeti na Shemu, na utakuwa mtumwa wao.
You will be a servant to them. Go and read Genesis chapter 9 about the table of nations, how the nations were formed after the flood. You will see the story of these sons of Noah.
Enda soma katika kitabu cha
Genesis.
Mwanzo mlango wa 9, utaona vile ambavyo mataifa yaliweza kuchipuka.
So this story is chapter Genesis 9, 21 to 27.
Hiyo historia tunaona katika mlango wa 9 mstari wa 21 hadi 27.
Even when we see the weaknesses of our pastor,
Hata unapoona udhaifu wa mchungaji wetu, tafadhali
please go behind, take him to the office where you feel he has not done to the standard of a pastor.
mpeleke kando. Kama unadhani hajafanya kwa kadri ambavyo mchungaji anafaa kufanya,
Take responsibility as a Christian by honoring him and telling him politely.
chukua nafasi yako kama kwa heshima kama Mkristo, ukaenda kumwambia kwa heshima yale ambayo
In public, we can exalt him by encouraging him.
katika hadharani tunaweza kumtia moyo.
But in private, behind the curtains, go and warn him where you feel he's not doing right.
Faragani ukaende hata kumkemea na kumuongelesha kwa kitu ambacho unaona atendi sawasawa,
Because he's a human being like me and you who has weaknesses.
kwa maana ni mwanadamu kama mimi na wewe tulio na udhaifu.
Because when we honor, honor prevent exposing someone.
Heshima ina kufanya ulinde mtu badala ya kumweka hadharani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Remember, even Hannah looked beyond Eli, because Eli had weaknesses in the temple. His sons were misbehaving in the altar. They were not respecting the altar of the temple.
Kumbuka hata Ana alijua ya kwamba Eli alikuwa na udhaifu mwingi, na hata vijana wake pia walikuwa wanakosa adabu katika hekalu.
Yet he honored him, and that Eli told him, why are you crying in the altar? Are you drunk?
Lakini yeye alimheshimu Eli, na huyo Eli akamuuliza, kwani wewe ni mlevi?
But by a word,
Kwa neno moja
the Lord blessed Hannah.
Mungu akambariki Ana.
Because Eli said, may the Lord bless you and remember you.
Kwa maana Eli alimwambia Ana, Mungu asikie maombi yako na akubariki.
And the Lord gave him a son.
Na Mungu akambariki Ana na mwana.
And Hannah brought that son back to Eli again.
Alafu tena Ana akamregesha mwana wake tena kwa Eli.
Because honor sees God's calling beyond human imperfection.
Kwa sababu heshima inakufanya umuone mtu kupita hata kukosa ukamilifu wa kibinadamu.
We need also to serve the men of God.
Tunafaa kuwatumikia watumishi wa Mungu.
Because when we honor,
Wakati tunapowaheshimu,
we will serve them with honor again back.
tunawatumikia kwa heshima.
Remember the story of David. If you have time, read 2 Samuel 23, 16 and 17.
Ukiwa na nafasi utasoma kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 23 mstari wa 16 hadi 17.
This is a story of men of David who risked their life for David and went to the The garrison of Philistine, where by then it was where the Bethlehem is. But Moses, not Moses, David requested his men to go and bring water for him in that place where Philistines were living.
Sasa hawa ni wale watumishi wa Daudi ambao walijitolea kumtumikia Daudi, na unakumbuka wakati huo aliwatuma kwenye kambi ya kivita, kambi ya jeshi ya Wafilisti, aenda waletee maji.
And they did it and they risked their life because that they could have died in that place.
Walihatarisha maisha yao wakaenda kumletea maji kwa sababu ya heshima kuu.
Because of honor, they went an extra mile for him.
Kwa sababu ya heshima kuu wakaweza kutenda hilo jambo.
Even me and you, we need to shield the men of God.
Hata mimi na wewe tunafaa kuwa kama ngao kwa watumishi wa Mungu.
We need to hide them.
Tunafaa kuwaficha.
Where you feel you are not satisfied, you have a right to go and just talk in a gentle way.
Kama pengine hautosheki, unaweza kuenda kuongelesha kwa njia ya upole.
Go extra mile by praying for them.
Enda zaidi na waombee.
Go extra mile by supporting them.
Enda na pia uweze kuwashike mkono.
Go extra mile and encourage them.
Enda na pia uwatie moyo.
These are the people who left everything so that they can serve God in this altar.
Hawa ni watu ambao walifanya acha kila kitu waweze kumtumikia Mungu kwa madhabahu haya.
They are laboring for you day and night.
Wanakutumikia kila siku, asubuhi na usiku.
They are always standing in the gap for us.
Wanasimama kwenye pengo kwa niaba yetu.
So we need to honor them.
Tunafaa kuwaheshimu.
And we also need to refuse to be familiar to them.
Tunafaa pia tukatae kuwa na mazoea na wao.
Refuse the spirit of familiarity with the men of God.
Kataa roho ya kuzoeana sana na watumishi wa Mungu.
Don't be too familiar to them.
Usiwe na mazoea ya kuzoeana na wao sana.
When Jesus was not able to perform miracles in the town of Nazareth,
Unajua kwamba Yesu hakuweza kutenda miujiza katika mji wa Nazareti.
in Nazareth, people of Nazareth were seeing Jesus as a neighbor, a son of Joseph, a son of Mariamu. So they were not honoring him as a God or as a sent one, as a Messiah. They were seeing him as a neighbor.
Watu wa Nazareti walikuwa wanamuona Yesu kama jirani, mtoto wa seremala na mtoto wa Yosefu na Mariamu. Kwa hivyo hawakuweza kumpa heshima.
And because of that, he couldn't do miracles. The Bible records in the book of Mark, Jesus did very little miracle there.
Na katika kitabu cha Injili ya Marko, neno la Mungu linatuambia Yesu hakutenda miujiza mingi katika sehemu ya Nazareti.
When you are so familiar with the servant of God,
Wakati mumezoeana sana na watumishi wa Mungu,
he can't release that which he's supposed to release to you.
hata kuachilia kile ambacho anafaa kukuachilia.
Remember, when you go to him in honor,
Wakati unapomwendea kwa heshima,
he will release all to you.
atakuachilia baraka zote.
But when you go to him just like as a usual person, you are so used to him, he will also take you back casually.
Hata wakati unapomwendea kwa mtu ambaye mumezoeana naye, mambo yatakuwa tu ni kiolela hivyo.
So one thing I'm praying that let us refuse the spirit of familiarity in our midst.
Sisi kile ninaomba ni sisi wote tukatae hiyo roho ya mazoeano,
It blocks the grace and the miracle God can give you at that hour.
kwa sababu inaweza kuwa kikwazo kwa neema na miujiza ya Bwana kuweza kupitia kwenu.
Praise God. Praise God.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna jukumu ya kuheshimu watumishi wa Mungu.
We have a responsibility to respect the men of God.
Tuna jukumu ya kusimama na hawa.
We have a responsibility of standing with them.
Tuna jukumu ya kuwatia moyo kama sisi ambao tumeitwa kutumika chini yao.
We have a responsibility of encouraging them, especially those of us who have been called to serve under them.
Wasitutumikie kwa roho ya kunung'unika ama kuwa na roho ya uzito. Tusiruhusu hayo, ni laana kwetu.
We should not allow them to serve us with a heavy heart, because it will be a curse upon us.
Because wanajiachilia kwetu, they pray for, wanatuombea, wanasimama nasi kila wakati, lakini kazi yako ni kupok, kuchokosa, kupok, ako hivi, amefanya hivi.
Unafanya roho yake iwe nzito sana na baraka ya Mungu haitatembea katikati yetu.
Kama wanavyo tu, when they are serving us, please do not provoke them, do not make their hearts heavy, for that will block God's blessings.
Unapochokosa hawa,
When you provoke them,
hiyo fimbo pengine haitakupata haraka.
maybe God's punishment may not get you very soon.
But you have a generation, you have children behind you, wewe ambayo itakuwa kilio kwako.
Utakuwa na vizazi ambavyo utakuwa nao and that may not end very well for you.
Please, God wants us to hear this word today.
Mungu anataka tusikie ili neno siku ya leo.
Let us practice honor amongst ourselves.
Wacha tuwe na heshima sisi kwa sisi,
Let us honor and give the men of God a double honor that they deserve from us.
na watumishi wa Mungu tuwapatie heshima maradufu,
And let us honor God because he deserves all honor, all praise, all authority and dominion belongs to him.
na tumheshimu Mungu kwa maana kila ukuu, utawala na heshima yote ni yake.
Na hilo ndilo neno la Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much.